Tuambie kuhusiana na ishu ya wewe, nadhani unaelewa haya mambo. Tumesikia ishu ya chaji za simu zinabadilishwa, sasa hivi tunaingia kwenye type C. Hayo madude yana maana gani?
Kila kampuni sasa hivi ilikuwa inajaribu kutengeneza kitu kinachotofautiana na mwenzie. Simu za zamani zilikuwa zina machaja ya bapa, zikaja simu za Android zina vichaja vyembamba, tunakuja na iPhone zina chaja ya aina yake, alafu tumekuja na simu nyingine sasa hivi zina type C. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa mtu akitaka kuwa na simu ama na device za makampuni tofauti anabeba nyaya nyingi sana. Kuna standards ambazo zinataka kuwekwa kwa ajili ya dunia nzima kupunguza takataka, kwa sababu.
Yes, habari gani mabibi na mabwana, popote ambapo unaitazama hii ni Live na G, sehemu ambayo huwa tunapata experience kwa mambo ambayo watu wanayafahamu ama wanayapitia. Na kupitia hii session nimeshaongea na watu wengi sana, na nafurahi kwamba leo naongea na mshikaji wangu ambaye niliwahi kuzungumza naye kwenye siku kadhaa nyuma kama msanii, lakini nilifanya naye show ya asubuhi ndani ya Eastafrica Radio. Anaitwa Gibson Kawago, ladies and gentlemen. Huyu ni msanii lakini pia ni mhandisi, na wakati namuita mara ya kwanza, kitu kilichoni interest ni baada ya kujua ni mhandisi, na alinipa baadhi ya fakti moja ikiwemo ya jinsi ambavyo tunaweza kupima luku. Ni kitu ambacho nakikumbuka kwamba unit moja ni sawasawa na kitu gani. Alinipa kwa lugha rahisi sana, na nilipenda uwezo wake wa level ya uhandisi, na sishangai kwamba leo hii yupo kwenye shindano ambalo linafanyika nchini Uingereza, na amekuwa mmoja wa wahandisi ambaye anatokea Tanzania, mbunifu kwenye huo uwanda wa wahandisi. So niko naye hapa kuongea mambo mengi sana. Thank you kwa kila ambaye umejiunga na mimi. Gibson tunamfahamu kama Gibkata kama unafuatilia muziki.
Hey, inakuwaje brother?
Poa tu, habari ya kwako?
Eh, bana fresh sana. Uko sehemu gani hapo London?
Sasa hivi nipo London, kuna chuo kinaitwa The Royal Academy of Engineering. Ni hapa kuna mainjinia tofauti, kwa hiyo tupo tunaendelea kupata ujuzi.
Noma sana mwanangu. Naomba nikuite Gibkata kama ambao last time tulikutana kwenye interview.
Yeah.
Tulikuwa tunaiona hii picha, ilikuwa unaiona kabisa kwamba ni kitu unakifeel. Nataka nikuulize kitu cha kwanza. Umewezaje kuwa na passion at the same time na uwezo mkubwa kwenye both uandishi na I mean uhandisi pamoja na usanii, na umeweza vile?
Kitu cha kwanza wakati mi nakuwa, mara nyingi nilikuwa napenda sana kufanya mambo ya electronics. Alafu wakati nimekuja kufika chuo nilikuwa nasoma electrical engineering, lakini nilikuwa nashinda studio. Kwa hiyo mara nyingi sana wakati nipo studio nilikuwa nafanya kama entertainment na nilikuwa nafanya kama passion, ila upande wa electronics na upande wa umeme na upande wa battery specific ni upande ambao nilikuwa napenda sana kufanyia kazi mara nyingi, na ndio maana by any means hata kitu chochote kibadilike, nitaendelea kubaki kwenye battery.
Okay, na finally bana wamekuona AP hivi ni AP wanasomwaje? Ni AP au tunasoma ni APEI
So hiyo inaitwa Africa Prize for Engineering.
kwa kifupi?
Yeah, kwa kifupi ndo inasomwa hivyo, lakini kikubwa hapa wanachokifanya wanatoa prize kwa mainjinia tofauti wa nchi tofauti Afrika ambao wanatatua matatizo katika nchi zao.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tupo watu tofauti ambao tuna project za engineering, wengine wanatatua matatizo ya maji, mimi natatua tatizo la umeme, kuna wengine wanadili na mazingira. Kwa hiyo wote tumechukuliwa pamoja kwa ajili ya kuja kuonesha ujuzi wetu, lakini kikubwa zaidi ni tunapata mafunzo ambayo yatatusaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na mwakani tutakuja sasa tena kwa ajili ya, tutaenda Ghana kwa ajili ya kufanya fainali ambapo mshindi wa kwanza atapata pound 25,000, alafu wengine wanaofuata watatu watapata paundi 10,000 kila mmoja.
Wow. Kabla sijakuuliza unatusaidiaje, kwa sababu tuna tatizo la umeme, unaweza ukakata anytime hapa. Nikuulize, umeshinda by the way milioni 11 zile uliniambia, zilikuwa ni za nini pia?
Aha, kwa hiyo mwezi huu mwanzoni nilikuwa nashiriki mashindano mengine ya Climate Launchpad ambayo yalikuwa yanashirikisha wabunifu tofauti kutoka dunia nzima, tuseme ulimwengu.
Wow.
Kwa hiyo tulianza mashindano ya Tanzania ambayo yaliongozwa na Anza Entrepreneurs wa Arusha. Tulikuwa zaidi ya vijana 60 ambao tulishindana tukapita top 10. Kwa hiyo top 10 tena tukaingia mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tukakutana na walioshindana nchi tofauti ya Afrika waliochujwa.
Tukafikia 16 ambao tuliingia fainali. Kwa hiyo nashukuru baada ya kuingia fainali nilikuwa mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza alitoka Mexico, mshindi wetu wa pili akatoka Tanzania, this is me, na mshindi wa tatu, yes, alitoka Switzerland.
Wow. Okay, hongera sana na tuna mengi ya kukupongeza, lakini una kazi kubwa pia ya kufanya, kwa sababu hapa ninapoongea na wewe umeme utakata anytime. Wewe unabuni nini ambacho utatusaidia kwenye hiki kitu? Nini exactly unabuni na ambacho kimekufikisha hapo, Gibson?
Mimi kwanza nilizaliwa sehemu ambayo umeme kidogo ulikuwa challenge, ulikuwa hujafika kwa muda huo. Kwa hiyo tulikuwa, nakumbuka kaka zangu na dada zangu walikuwa wanasomea vibatari, wakawa wanasomea mishumaa, na wale walio advance kidogo wakawa wanatumia majenereta, lakini changamoto ikawa nawaza simu tulikuwa hatutumii ovyo, sio kama siku hizi tunaingia Instagram live, tunafanya chochote, tuna uhakika wa umeme. Enzi hizo simu ilikuwa inatumika pale tu unapotaka kupiga simu. Kwa hiyo ilikuwa ikisha chaji tunasafiri umbali mrefu tunaenda kuchaji.
Exactly.
Nikaja kuona kwamba kuna uwezekano kwamba tunaweza tukatengeneza power bank yetu wenyewe. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza power bank ya kwanza ambayo kidogo ilikuwa inaonyesha charging, lakini haiwezi kuboost simu kupandisha asilimia, lakini nikaanza kusoma online na baada ya hapo nikatengeneza power bank ya solar. Sasa baada ya kutengeneza power bank ya solar nikawaza tuna vitu vikubwa, tuna kompyuta, tuna TV, tuna nyumba. Teknolojia ya power bank ni BETRI hizo zinaweza kupower nyumba. So nikaanza kukusanya BETRI za laptop zilizokufa Kariakoo, Machinga Complex, nazivunja. Alafu baada ya hapo sasa nikaanza kuangalia jinsi gani naweza kuzitengeneza BETRI ambazo zinaweza kuwa kama backup nyumbani. Ndo mwishoni nikafanikiwa kutengeneza backup. Kwa hiyo tuna Waga Power Pack, yani ni package ya BETRI ambayo inaweza kusaidia mtu yeyote. Kwa hiyo kama upo kijijini, unaweza kufunga sola, ukawasha taa zako zote, ukaangalia na TV. Kama upo mjini sasa hivi msimu wa World Cup, una uwezo wa kutumia hii BETRI kuweza kuwasha TV ukaangalia mpira mpaka ukamaliza.
Oh. Wow, man. Okay, umenipa wewe ni mbunifu na najua ubunifu hauna mipaka. Tunapozungumza sasa hivi tunaelekea kwenye dunia ambayo kwa sababu ya hali ya hewa na harakati zinazoendelea kupunguza matumizi ya hewa chafu, kuiweka duniani hewa chafu, carbon dioxide, kuna ishu ya magari ya umeme na 70% au plus ya madini ambayo yanategemewa kwenye hiyo BETRI za magari ya umeme yanatoka Kongo, Afrika Mashariki, lakini yanachimbwa na China. Watu kama nyinyi ndio tunawategemea, tuje tuwe na kitu ambacho haya raw material tunaweza tukazizalisha hapa. Do you think kuna huo uwezekano huku tunapokwenda kama Afrika tukawa na sehemu ya kufanyia hizi raw material sisi wenyewe?
Yeah, ni kweli kwa sababu hapa wakati tupo tuna Tesla ile pale. Ile pale ni gari ya umeme.
Okay. Okay, naomba utuzoom tuone Tesla jamani, eh.
Yeah, ile
Ehe.
okay.
Yeah. Kwa hiyo ni gari la umeme hilo.
So yeah, hili ni gari la umeme ambalo tupo nalo hapa aina ya Tesla ambalo lina BETRI tu na lina motors na linafanya kazi bila kutumia mafuta. Kwa hiyo kama Tanzania na kama nchi ambazo zinaendelea, kitu cha kwanza hata Tesla ambacho wanakiwaza ni kuangalia mwisho BETRI zitakapokufa zitaenda wapi.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye suala la kurecycle BETRI, kitu ambacho mimi nakifanya na wao pia wamekuwa wakikiangalia jinsi gani wataweza kurecycle. Kwa hiyo kwanza kitu ambacho mimi kwanza nimeanza kuweka nguvu ni wakati dunia inakimbilia kuleta magari ya umeme, mimi nakimbilia kuangalia BETRI za yale magari watakayoleta zitaenda wapi. So najaribu kukimbilia mbele kabla vitu havijaja, na kwa sababu tunajua shortage ya madini ambayo yanatumika kutengeneza hizi BETRI, mengi yanachimbwa Kongo, ambako kumekuwa na claims kadhaa kwamba kuna watoto wanafanyishwa kazi za kuchimba haya madini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo njia pekee ya kukimbia huko ni kuchukua BETRI ambazo zipo, kwa sababu sasa hivi tuna laptop zina BETRI aina hiyo hiyo, kuna madini ya lithium humo ndani.
Exactly.
Magari ya umeme yatakuja na hayo madini. Kila kitu huwa kinakuja na expire date. Kwa hiyo baada ya hizi BETRI kufika mwisho, mimi nafanya research na naendelea kusoma jinsi gani tunaweza kusaga hizi BETRI tukatoa yale madini yaliyopo ndani, alafu tukatengeneza BETRI mpya bila kwenda kuanza kuchimba tena Kongo, lakini tukatumia madini ambayo yapo.
Okay. Sasa hivi unafanya nini? Unatoa zile zile components ambazo ziko ndani ya BETRI, unazitengeneza BETRI ama unachukua mfumo ndo unausuka upya?
Sasa hivi nilichoanza nacho, nachukua BETRI za laptop halafu nazivunja. Baada ya kuzivunja naanza kutesti. Unajua mle ndani kuna seli nyingi, kwa hiyo naanza kuangalia seli ambazo zipo mule na ziangalia zimebaki uwezo kiasi gani na zinaweza kutumika kiasi gani, halafu naangalia naweza kutengeneza nini kutoka zile seli nzuri. Kwa hiyo naziweka pamoja. Kuna power banks ambazo nazitengeneza, kuna backup kama hizi ambazo tunazifanyia, lakini kikubwa ambacho nimeangalia, sitaki kuacha takataka nje. Kwa hiyo kwenye plastiki zile za BETRI nazisafirisha Arusha. Kuna kampuni inaitwa Green Venture inafanya recycling. Alafu kwa BETRI ambazo zimevunja vunjwa kabisa ama zimevuja, kuna kampuni ipo Indonesia ambayo naipelekea BETRI kwa ajili ya kuzifanyia recycling, kuzisaga na kupata hayo madini zaidi.
Okay, Jipkata, naomba nikuulize haya mambo hizi connection umezipata lini za kwenda Arusha, sijui za kwenda huku, na at the same time unafanya sijui mziki, at the same time unasoma. Man, we jamaa unaishi muda gani?
I think sidhani kama ni kitu kigumu kukifanya, ila naamini ni kitu kigumu kama ukiamini, kwa sababu kila kitu ili uweze kufanikiwa unahitaji kusacrifice.
Okay,
Kwa hiyo mimi nilisacrifice usingizi.
definitely.
Kwa hiyo mimi personally silali, na najua sio kitu kizuri, lakini naamini kuna muda naweza nisilale afu baadaye nitakuja kulala. So huwa napenda sana kutumia internet, na matumizi yangu ya internet kwa mwezi yanaenda GB 500 mpaka GB 700, na nisipotumia sana at least naweza nikatumia, nilikuwa naangalia juzi kabla sijaja huku, natumia GB 200, yani hiyo ni kawaida tu kwamba sijatumia sana internet. So kitu kikubwa ninachotumia humo, na kisha naangalia kila video ambayo ipo online inafundisha kitu tofauti, na hakikisha nasoma material tofauti. Unajua internet ni zaidi ya shule brother. Kila material ambayo yapo shule yanapatikana kwenye internet.
I know.
Kwa hiyo mimi nimeinvest sana kwenye internet, na hata vitu vingi ninavyofanya, connections ambazo nimezipata huku nimezipata kupitia internet.
Exactly.
Kwa hiyo naamini kila kijana akitumia bando zake, yani ukiseti una GB 1 ukatumia GB 200 Instagram na Facebook, kwa sababu pia kuna material mengine connection nimezipata Instagram. Kuna mtandao unaitwa LinkedIn ambao kwa kila kijana ambaye anaamini anataka kukua anatakiwa kuwa kule, kwa sababu kwa mfano huku nilipofika London sijapata business card, nilipata business card mbili tu digital, lakini wengi mkikutana, yani inakuwa tu moja, nipatie jina lako la LinkedIn, anaingia na kuadd na kufollow, tumemaliza.
Yeah.
So sio ile nipe namba yako nifanye hivi. So ukiwa una LinkedIn nzuri, watu wengi wanaweza wakaenda pale wakaangalia unachokifanya na mambo yakaenda.
Wow. E bana, hongera sana na shukrani pia kwa hayo madini. Watu wengi unajua huwa wanahisi ni wa zamani huo mtandao, lakini ni moja ya mitandao ambayo kama unahitaji kutumia internet kibiashara na kiconnection za kazi, I think ni sehemu ambayo ni muhimu kuwepo. So mwisho wa siku project zote hizi ambazo umekuwepo, umeenda huko mpaka sasa hivi unavyofanya tunaweza kutibu vipi ishu ya nishati mbadala? Kwa sababu unaona maji yakikauka tu, mzee wangu, kama Tanzania sasa hivi tupo in a deep shit.
Yeah. Kwa kitu ambacho nilikuwa naangalia, unajua mimi napenda kutatua matatizo. So hata hii project ninayofanya sio kwamba ni project ambayo naifanya tu kwa sababu ni project, ni solution ambayo naitengeneza kwa ajili ya kitu maalum. Kwa hiyo kwangu mimi kuona Tanzania umeme unakuwa shida ni opportunity kwangu kuleta solution, kwa sababu kwenye hizi BETRI ambazo mimi nazitengeneza ndo teknolojia hiyo hiyo ambayo inatumika kwenye magari makubwa. Kwa hiyo natengeneza kitu kinaitwa ukuta wa umeme, ambao ukuta huu utakuwa una BETRI nyingi ambazo zinaweza kuwasha nyumba nzima kwa kutumia sola na ukatumia kila kitu mpaka AC bila kutegemea umeme ambao tulikuwa tunautegemea kabla. Kwa hiyo naangalia jinsi gani tunaweza kuja kupata option ya wewe unaamua labda una invest hela zako kununua BETRI za waga kubwa ambazo una uhakika ndani ya miaka 10 hautabadilisha, Lakini utaendelea kutumia umeme bila kuwa na stress yoyote, bila kukatika, bila kuwa na shida yoyote. Lakini pia utakuwa una uwezo wa kumonitor kwenye simu yako, kwenye kompyuta, ukajua umeme upo kiasi hiki, leo jua limewaka, umeme huu unaweza kutumia siku 2. Kwa hiyo unajua tu kabisa kwamba leo jua haliwaki, lakini umeme wangu unaenda siku 2. Lisipowaka basi najua nitatumia backup hii.
Okay. Umekuja sehemu nzuri sana kwa sababu nyinyi watengenezaji wa BETRI nilitaka kuambia hivi, ni mnatuamuliaga kututengenezea BETRI ambayo inakaa siku 2. Hakuna uwezekano sisi tukakaa na BETRI ya wiki kama zamani kwenye hizi smartphone. Yaani ni vitu ambavyo huwa mnaamua.
Teknolojia ni maamuzi.
Kwa nini mnatufanyia hivyo?
Ni kwa sababu ninyi mmetaka. Unajua
Mimi nataka smartphone inaokaa na umeme wiki nzima.
hapana, lakini hapo hapo wewe unataka smartphone nyembamba kuliko zote, unataka smartphone nyepesi kuliko zote, wewe mwenyewe hapo hapo unataka smartphone yenye kamera kali kuliko zote, lakini wewe mwenyewe unataka smartphone ya bei rahisi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hauwezi ukapata kila kitu.
Okay.
Yeah.
Mbona za milioni 4, milioni 5 bado BETRI pia hazikai?
Lakini milioni 4, milioni 5 wanakuwa wameinvest kwenye kitu fulani. Angalia siku wanavyofanya marketing ya simu, huwa wanakuwa wanakutajia wameimprove camera, wameimprove hiki, improvement wanazoweka ni wateja huwa wanahitaji. Kwa hiyo ninachoweza kuona kwa statistics ambazo zipo, kuna uwezekano wewe hapo ndo unataka smartphone ya aina hiyo, lakini watengenezaji wa makampuni ya simu huwa wanaangalia soko. Kwa hiyo lazima wajue watu wengi wanahitaji kama wewe. Hawawezi kutengeneza simu ama kitu kinachokaa na BETRI muda mrefu, wanaohitaji ni wachache. Kwa hiyo huwa wanajaribu kukidhi mahitaji ya mteja ili soko lao pia liende vizuri.
Okay, kuelekea mwisho brother Jibkata, nikuachie issue nyingine. Tuambie kuhusiana na issue ya wewe, nadhani unaelewa haya mambo. Tumesikia issue ya chaji za simu zinabadilishwa. Sasa hivi tunaingia kwenye type C na mwanzo ilikuwa ni USB. Hayo madude yana maana gani? Kwa nini ulikuwa ni mchongo mkubwa? Yaani why tunahama? Kwa nini tusibaki pale pale? Ni nini ambacho unaweza ukatueleza kwenye huo ulimwengu, wewe mtaalamu?
Sawa. Kila kampuni sasa hivi ilikuwa inajaribu kutengeneza kitu kinachotofautiana na mwenzie. Tukianza na simu za Android walikuwa na CHARGER zao. Kwanza tulianza na simu za zamani zilikuwa zina machaja ya bapa manene fulani hivi, zile zilikuwa peke yake.
Yeah.
Zikaja simu za Android zina vichaja vyembamba. Tunakuja na iPhone zina CHARGER ya aina yake. Alafu tumekuja na simu nyingine sasa hivi zina TYPE-C. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa mtu akitaka kuwa na simu ama na device za makampuni tofauti anabeba nyaya nyingi sana. Alafu pia kuna standards ambazo zinataka kuwekwa kwa ajili ya dunia nzima kupunguza takataka, kwa sababu ukumbuke unapokuwa na CHARGER nyingi kuna CHARGER zinakatika. Kwa hiyo takataka pia zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo kuna umuhimu kama ikiwepo CHARGER moja, wewe una CHARGER ambayo inachaji laptop. Kwa mfano sasa hivi mimi na MacBook ambayo inatumia TYPE-C, then na simu ambayo inatumia TYPE-C, then na wireless charger ambayo naweza nikachajia device nyingine inatumia TYPE-C. Kwa hiyo unakuta CHARGER moja sasa hivi mimi nikitembea nayo naweza kuchajia simu zangu zote, nikachaji kompyuta.
Okay.
So hata kupunguza mzigo na kupunguza wingi wa takataka za kielektroniki ambazo zinakuwepo hapa. Lakini pia ukiangalia teknolojia ya TYPE-C ni teknolojia ambayo inaweza kutransfer data kwa spidi kubwa. Yaani ile aina ya cable inaweza kutransfer vitu kwa haraka zaidi ukikompea na baadhi ya cable. Kwa hiyo kuna efficiency ambazo wameziangalia wakaona kuna umuhimu wa kuwa na standard moja.
Oh, wow.
Yeah.
I say, ume make sense sana. Yaani kwa mara ya kwanza ume make sense kinoma kuhusiana na hii issue, na I think watu wengi watakuwa wamejibiwa maswali yao. So far mwanangu, na hii project inaenda hadi lini? Utakuwa London kwa muda gani? Na kabla hatujarudi kwenye mambo yako ya usanii.
Kwanza nashukuru the Royal Academy of Engineering kwa kuandaa hii The African Prize, kwa sababu uwezo wa kunitambua kitu nilichokifanya.
Yeah, sure.
Nimekuwa na hasa nafanyia vitu vyangu ghetto. Kwa hiyo from the ghetto to London, this makes a lot of sense to me. Na tutakuwepo hapa kwa wiki moja ya kuanza kwanza, alafu pia nitaanza kuzunguka viwandani hapa London. Nitakuwa na meeting na kuna watu wana gari zao za Tesla kuangalia jinsi gani wanachaji magari yao, BETRI gani wanazitumia. Nitakuwa natembelea viwanda vya BETRI tofauti kuangalia jinsi gani wanatengeneza BETRI tofauti na teknolojia wanazozitumia, na kuangalia jinsi gani Tanzania inaweza ku gain kutoka kwenye teknolojia ambayo wanayo, kwa sababu hatuhitaji kuanza kutengeneza teknolojia mpya, lakini tunahitaji kujifunza kupitia zilizopo, ili hata teknolojia ya Waga itakapokuwa imekamilika itakuwa na standard, tuna uwezo wa kuwauzia wao pia BETRI ambazo tunazo. Na baada ya hapo tutakuwa na mafunzo ambayo yataenda kwa muda wa miezi zaidi ya 6, alafu mwishoni ndipo tutakuwa na fainali ambapo tuta present idea zetu mwishoni, na watu ambao watafanikiwa kupresent vizuri zaidi basi watafanikiwa kujishindia fedha ambazo zitasaidia kukuza project.
Okay, nimeongea na mshikaji wangu mmoja ambaye anaitwa Owel, yeye yuko Taiwan, anafanya kazi kwenye kiwanda cha microchip. Ni Mtanzania na unafahamu sensitivity ya microchip.
Okay. Yeah.
Na yeye alikuwa anasema ni teknolojia ambayo ni kubwa kiasi kwamba hana matumizi hapa Tanzania. Na wewe ni mmoja wa Tanzania ambao nimesikia pia umeniambia kuna jamaa ambao Arusha unashirikiana nao. Hizi connections za sisi vijana ambao tuna potential mbalimbali Tanzania, unahisi tunatumika vizuri especially ambao tunapata hizi exposure za nje?
Sometimes huwa inategemea na mtu ambaye amepata exposure yupo tayari kushare na watu kiasi gani, kwa sababu mimi naweza nikawa nimekuja huku then nikirudi naweza nisishare na watu, so inaweza ikawa mbaya. Kwa hiyo sometimes pia inategemea kama kuna muingiliano ama ushirikiano ambao tunaweza kuweka, kwa sababu mimi kabla ya kufanya chochote huwa naangalia nani atanisaidia wapi. Kwa hiyo niliona BETRI zangu mimi navunja, natoa plastiki, nikajua kuna Green Venture Arusha atachukua plastiki, nikaona kuna za kuvunja Tanzania tuna teknolojia ya kufanyia recycling, nikawacheki watu wa nje ya Indonesia ambao tunaweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo nafikiri network hii tunahitaji kuiweka kuwa kubwa, kwa sababu kuna challenge kubwa nimeikuta huku. Kila sehemu nyingi ukienda bwana unakutana na wa Nigeria. Wa Nigeria wapo kila sehemu. Kwa hiyo
Hawa watu wapo dunia nzima mwanangu.
yes, na wanashikana mikono sana, kitu ambacho jana nilikutana na Watanzania wawili ambao na wao ni mainjinia wanafanya project kwenye masuala ya kilimo. Tukakaa chini kuangalia tunahitaji kuanza kushikana mikono sisi watatu, tukutane na wengine tushikane mikono, mwisho wa siku tukifika London kama hivi, tukutana na Watanzania wanatembea huku, then tutakuwa tumeweza kusaidia nchi yetu.
Eh bana, inabidi iwe definitely man, kwa sababu niliongea pia na Uwele alikuwa ananiambia Watanzania tunaisho kitu ambacho Phil Q alisema wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa. Na nimeongea pia na washikaji ambao wako Marekani na wananiambia kuna hiyo sense ambayo nimependa the fact kwamba mmeanza kuishughulikia kwamba we can kaa sehemu moja na tukatengeneza kitu kwa ajili ya nchi.
Yeah.
Back to mziki wako kumalizia, sikuoni kwenye mziki tena ndugu engineer.
Okay, kama ambavyo unioni kwenye mziki na kuna watu wa kuniona kwenye engineering kama hivi, kwa sababu nilipomaliza shule nimesoma electrical engineering, sijawahi kufanya kazi ya engineering sehemu yoyote. So niligraduate nikaenda kuwa manager Tanga.
Okay.
So ni kazi ambayo haifanani kabisa na nilichosomea, ila kimya kimya engineering yangu sikuwa nataka kuifanyia kazi ya kuajiriwa, nilikuwa nataka kufanyia kazi ya kujiajiri, na ndio maana leo hii nimetoka chuo 2019. So baada ya miaka miwili ndo mmekuja kuona result ya engineering, na nilifanya mziki, na nakumbuka mwishoni kwenye Instagram yangu nilipost kwamba na stop kufanya muziki mpaka muda usiojulikana mwaka 2018, na lengo lilikuwa ngoja niwape exclusive. So nilikuwa nimeenda kusoma jinsi ya kuproduce electronic drum music au electronic dance music, EDM.
Okay.
Watu wanasikia wakina Major Lazer, wakina DJ Snake, wakina Alan Walker, wakina Marshmello, Skrillex. Sasa mimi nilienda kusoma miziki hiyo kwa sababu ndo naamini inanifaa na ni miziki ambayo naipenda na naamini itaenda global kuweza kufahamika duniani kama hivi. Kwa hiyo exclusive na wimbo unaitwa Honest.
Oh yeah.
Yes, naenda kuachia nitakaporudi Tanzania. So sasa hivi nimeusubmit kwenye society za copyright za nchi za nje, kwa sababu nimegundua wasanii wengi bwana wanaweka tu nyimbo YouTube, na mimi ni IT nafanya kazi na wasanii na wameneja account zao. Wasanii wengi sana Tanzania wameibiwa nyimbo. Sasa msanii anatoka alikotoka anaweka wimbo wake YouTube.
Mtu mwenye akili anaenda YouTube, ana download, anaupiga copyright kote, anapiga content ID kiasi kwamba hata msanii hawezi kumiliki ule wimbo yeye mwenyewe kwenye akaunti yake. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye registration na kisha na comply na authority zote za nje, na kisha nakusanya mapato yote, alafu kuna kitu kinaitwa pre-save. Kwa hiyo soon nitatuma link ya watu ku pre-save, yani sio tu watu wasikilize wimbo ghafla, hapana. Wimbo wataanza kuoda, waombe, baada ya muda fulani ndo wimbo uje utoke. Hii huwa inasaidia kuboost streams, kwamba kama watu wengi wameuomba kabla hujatoka, siku unapotoka ndo huwa unakuwa na wasikilizaji wengi, na ndo huwa unaingia trending kwenye Spotify, iTunes na Deezer, na ndo huwa unaweka kwenye playlist kubwa, na ndo kinachofanya wasanii wenzetu nyimbo zao zinakuwa zina wasikilizaji wengi kuliko sisi, kwa sababu wasanii wengi hata wakija kwangu, ananipa leo wimbo, anataka kesho uwepo Spotify. Brother, huu wimbo utasikiliza mwenyewe tu. So that's how it works.
Okay. Gipkata, kitu ambacho una vitu vingi kiasi kwamba nikiamua kukaa upande mmoja tu wa kwako, tuna kitu kirefu sana cha kuzungumza. Kwa mfano ulichoongea hapo juzi, nilikuwa naongea na wadau kuhusu sasa hivi tunakusanya mirabaa kwa mkononi, lakini tuna platform ya digital ambayo hatujaweza kuicontrol hata kidogo, yaani nyingi zinatokea nje, na kuna watu wenye akili kama wewe ambao tunaweza tukawa na hii platform tukatengeneza matangazo, tuna watu wanaongezeka wanatumia internet. Anyway, tuiweke pembeni, mambo ni marefu. Tangu nikutane na wewe, swali la pili kutoka mwisho, nilikuwa naiona ile hisia yako dhidi ya uhakika wa kile ambacho unatamani kuwa. Nadhani wewe ni mrefu kiasi cha kuelewa kuhusiana na law of attraction. Unadhani ndio inafanya kazi kwenye maisha yako?
Yeah, kwa sababu mimi kama watu wanaonifahamu nimeweza kudeal na BETRI toka 2009. Sijabadilika, yani hata sasa hivi sijafika, hata hapa nilipofika, nipo London sijafika bado, yani bado kwanza naanza, ila sijabadilika. Nilianza kuimba nikiwa darasa la saba kwenye graduation, ndio wimbo wa kwanza niliimba, na nazikumbukaga mpaka lyrics ambazo nilifanya, na sijabadilika mpaka leo.
Okay.
So huwa naamini kwamba kwenye kufanya kitu chochote, we don't stop, we go.
Uliimba nini? Uliimba nini?
Ah, ule wimbo ulikuwa wa kuasa watu, ulikuwa kweli ukimwi unaua, watoto twabaki yatima, wazazi wametuacha, tumebaki tunahangaika, afu nika rap rap pale na nini. So I always remember where I started. So that was my first song in my life.
Oh yeah.
Yeah.
Definitely. Na vitu vinatokea sasa hivi mwanangu. Okay, I hope utakuja kutusaidia Tanzania na mimi bana napenda kile ambacho unakifanya. Naona unafanya vitu vingi sana at the same time. Na nadhani ni wakati sasa wa sisi kupeleka vijana ambao ama watu ambao wanafanya vitu positive na vikubwa kama hivi mainstream. Kwa sababu umegundua kwamba mainstream yetu haijadili, wewe ni msanii, unaelewa kwamba mainstream yetu haijadili vitu vya msingi sana sasa hivi.
Kabisa, yeah. Unahitaji kumake vitu fulani fun, kiki fulani, then you go.
Yeah. You see? Yeah. Ni nini ambacho umeona ni nini ambacho ulipokaa London unahisi watu wa London inabidi wajifunze kutoka kwa Tanzania?
Yeah. Ah,
Tumezoea sana kujifunza sisi.
yeah. Watanzania mnafanya big things, brother. Mimi hizi kazi zote ambazo nimefanya mpaka sasa hivi sina ofisi. Nafanyia kazi gereji kwangu, yani chumbani kwangu, I have my room na nimededicate space ya kufanyia hizi kazi. Imagine wanaitambua kazi ambayo mimi nafanyia kwenye kagereji kangu kadogo. So tuna vitu vikubwa sana ambavyo tunafanya, ila sometimes hatuvionyeshi. So Watanzania tuna mambo makubwa sana, tuna mambo mengi. Tukija huku duniani tunaweza kutake over. The issue is hatuvionyeshi. So ujue wewe huwezi kujua kitu ambacho mimi sijakuonyesha. Kwa hiyo for example, huku mfukoni na hii kadi, nisingeitoa usingeiona.
Exactly.
Kwa hiyo Watanzania tunahitaji kutoa kadi zilizo mfukoni tuziweke active so that watu wanaweza wakaziona then wakatupa support pia.
Yeah, sure. Eh bwana, ukija Tanzania karibu Planet Bongo na ipo nafasi yako kwa ajili ya kutambulisha huu muziki mpya. Tracy anakutakia kila laheri bana.
Yeah.
Mshikaji wako Tracy alikuamini muda mrefu sana.
Kabisa. Namshukuru sana brother, alikuwa meneja wangu na atakuwa, kwa sababu still ana contribution kubwa sana kwenye mziki wangu.
Niambie kuhusiana na Ben. Ben anakusaidia nini? Nimeongea na Ben muda mfupi, yuko South Africa yeye.
So Ben ni mtu wa media. Kabla unajua Tumefanyiwa training kwamba kwenye media yoyote kabla ya kufanya interview kuna watu ambao wamesoma kuhusu media na wanaelewa ni nini cha kuongea na nini sio cha kuongea na tunahitaji kupresent nini. Kwa hiyo kila interview ambayo naipata ni lazima nimtumie Ben, alafu yeye ndo I review ajue wewe ni nani, unafanya nini na objective ya interview ni nini na tunataka kuongea nini, alafu nakaa naye kikao, tuna plan minutes za kuongea. Hii inasaidia. Watu wengi sana huwa tunaongea kwenye media bila kujua tunataka nini. Kwa hiyo amenisaidia kujua kwamba katika hii interview ambayo nafanya na wewe kwenye madini.com tunahitaji kuachieve 1, 2, 3, na naona checklist zangu zimekaa sawa.
Yeah.
So Ben anatusaidia sana.
Live na G.